Kwa jina naitwa Daniel Kalimbia, ni mkurugenzi wa programu ya Kibowavi shirika la Helvetas. Helvetas ni mojawapo ya kati ya mashirika ambayo yamepata ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya katika kutekeleza mradi au programu ya AgriConnect kipengele cha mazao ya bustani, yani horticulture. Tunatekeleza mradi huu katika mikoa mitatu wa Mbeya, Songwe na Katavi katika halmashauri 11, tukiwafikia wakulima zaidi ya kaya 15,000 ambao wako katika vikundi vya wakulima vifikavyo 600. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya mradi huu wa horticulture ni kusaidia kukuza sekta ya kusaidia kukuza uchumi, lakini pia kuendeleza sekta binafsi ili kuwawezesha wananchi kwa ujumla, hasa wanawake na vijana waweze kujipatia kipato bora, lakini pia kuongeza ajira. Kwa hiyo sisi kama Helvetas kwenye upande wa horticulture, kwenye hii programu ya Kibowavi tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Kuna mdau anaitwa Codet, lakini ambaye anashughulika masuala ya kifedha, lakini kuna mdau mwingine anaitwa ADP Mbozi, yeye anahusika na masuala ya lishe. Mdau mwingine anaitwa Tafopa, yeye anahusika katika sekta ya kuongeza thamani. Kwa hiyo kabla ya kuanza shughuli za mradi tulifanya utafiti mikoa ya Nyanda za Juu Kusini huku. Tukaona ni kweli watu wanalima, lakini bado kuna changamoto kubwa sana kwa sababu bado kilimo chao ni hafifu. Bado hawawezi kufikia kuongeza, yani kuzalisha kwa wingi. Lakini pia kumekuwa na hali pia ya udumavu kama mnavyoona mikoa ya huku, pamoja na kwamba wanazalisha lakini kuna hali ya udumavu, ndio maana kuna component ya lishe ambayo pia tunaitekeleza. Lakini pamoja na hiyo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa rasilimali fedha ambayo wadau wengine tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kifedha, lakini na kuweza kuwaunganisha na mabenki, lakini pia wao kidogo wanachokipata waweze kukitunza kwa ajili ya kuongeza katika kilimo, lakini pia na katika mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo changamoto zingine ambazo tulizozikuta kama nilivyokwisha kueleza hapo, wakulima wanalima lakini hawatumii mbinu bora za kilimo. Kwa mfano kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo unakuta changamoto nyingi zinawaathiri mkulima, unakuta hajui namna ya kutengeneza matuta vizuri au kulima kwa hata sehemu zenye muinuko namna gani ili kusudi asiathiri ardhi na kusababisha mmomonyoko. Lakini yale maji pia namna ya kuyatumia vizuri. Lakini pia tumekuta changamoto nyingine ni ule upotevu. Pamoja na kwamba kile kinachopatikana kimevunwa, lakini kuna upotevu. Upotevu unaanzia mashambani na baada ya mashambani katika hali ya uhifadhi. Kwa hiyo watu kama mmeona tumejenga maghala mbalimbali pamoja na masoko. Kumekuwa na shida baada ya kuvuna pale ambapo wanahifadhia, watu walikuwa wanahifadhia vitunguu kwenye majumbani, lakini pia kwenye majengo ambayo yamejengwa bila kuzingatia taratibu. Kwa hiyo unakuta baada ya miezi miwili vitunguu vinaoza. Zaidi ya asilimia kama 60 na kitu zilikuwa inapotea. Kwa hiyo sisi katika mradi tukaona kwamba tushirikiane na wananchi tuone namna gani. Tukafanya pia utafiti kuangalia yale magari yaliyojengwa ya zamani ambayo yalikuwa hayawezi kukizi mahitaji. Tumeangalia kuna gala, tumetembelea gala la Ruahambuyuni Iringa, lakini tulienda kule Mang'ura Arusha. Ni magala makubwa yamejengwa kwa pesa nyingi, lakini wananchi hawahifadhi mle vitunguu. Ni kwa sababu gani? Wakiweka vile vitunguu baada ya hapo vinaoza. Kwa hiyo katika utafiti wetu na kuangalia maandiko mbalimbali na literature, tukagundua kwamba kumbe vitunguu vinahitaji vipate hewa ya kutosha katika pande zote nne, pamoja na chini kunahitaji hewa ya kutosha. Kwa hiyo bila kufunikwa. Kwa hiyo sisi tulifunika tu kule juu kwenye paa, lakini tukaziweka katika layers, ngazi. Kwa hiyo tunahifadhi katika ngazi mbalimbali. Wameweza kuhifadhi hivyo vitunguu kwa muda mrefu, miezi 6 nzima, kwa sababu kipindi wanavuna cha mavuno watu wengi wanakuwa wamezalisha. Kwa hiyo bei ya vitunguu inakuwa chini. Kama ghala mliloliona pale kwenye Nane Nane mfano, walikuwa wanauza bei kwa shilingi 30,000 mpaka kurudi chini au 40 ndio imefikia maximum. Kwa sababu akikaa navyo miezi miwili Kwenye gunia haviwezi kuhifadhika vizuri, lazima viharibike. Kwa hiyo utajikuta anapoteza, lazima alazimike kuuza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tulichokifanya sisi na kusaidiana na hilo, na tulipojenga hilo ghala kushirikiana na ushirika wa Igomero, hiyo ni mojawapo kama ya moda ambao tumeitoa. Wameweza kuhifadhi vitunguu kwa muda wa miezi 6 bila kuharibika, na wao ni mashuhuda na mewasikia wakisema wao wenyewe na wametembelewa na viongozi. Kwa hiyo na gunia moja la vitunguu wameweza kuuza kwa zaidi ya shilingi 200,000. Kwa hiyo unaweza kuona ongezeko hilo tayari hapo ni kumuongezea mkulima thamani ambao tunafanya kazi kwenye mradi wetu. Lakini pia tumejenga masoko mengine ambayo pia ni sehemu mojawapo ya kuwasaidia wakulima. Mfano kuangalia kule Rungwe, Busokelo hawakuwa na masoko, saa zingine unakuta wanauzia chini. Kwa hiyo uchafu na zile takataka zote zilikuwa pia zinasababisha haya mazao yaweze kuoza haraka, lakini pia na kukosa thamani. Kwa hiyo kwa kuwajengea masoko ya kisasa na ambayo ya kiwango, wameweza kuweza kuuza bidhaa zao kwenye masoko ya kisasa, lakini pia kusaidia hata wanunuzi kufika basi kwa urahisi zaidi kuchukua bidhaa ambayo ilikuwa kwenye ubora na ya kiwango. Hiyo yote ni kuongeza thamani. Lakini pia kingine, mazao ambayo yalikuwa yanapotea, kwa mfano nyanya, vitunguu na vitu vingine pamoja na mengine, tumeweza kuhakikisha kwamba tushirikiane namna gani. Tumejenga viwanda viwili, kingine kiko hapa mkoa wa Mbeya, lakini na kingine kiko mkoa wa Katavi, Mpanda. Lengo la hivi viwanda ni kuwasaidia hawa wananchi kipindi cha msimu wanapokuwa mazao yapo yamefika kwa wingi, kwanza waweze kuyaleta hapo yaweze kuchakatwa ili waweze kuongeza thamani. Kupitia kwa mfano nyanya anaweza akatengeneza tomato sauce, tomato chili, au akatengeneza wine kupitia bidhaa mbalimbali kama strawberry, kupitia matunda ambayo mananasi, mapapai na kadhalika. Unaweza ukatengeneza bidhaa namna, lakini pia unaweza pia ukayakausha. Kuna solar dryers pia ambazo ziko pale mmeziona, ambazo zote wenyewe tumewasaidia kwenye hizi halmashauri zinazofanya kazi ili aweze pia kuzikausha hizi bidhaa zao. Kwa mfano mtu akikausha vizuri iriki ina thamani, ina bei nzuri, lakini kwa wananchi kuna kipindi walikuwa wanalanguliwa zikiwa mbichi. Kwa hiyo wanauza kwa bei ndogo ambayo kiasi kwamba anakuwa kwa mfano kilo ilikuwa inauza labda anauza kwa shilingi labda elfu chini ya 10,000. Wakati iliki kimekaushwa vizuri ana uwezo wa kufikisha kwa kilo moja mpaka zaidi ya shilingi 30,000. Kwa hiyo yote hii ni kumsaidia mkulima kumuongezea thamani.